Ile penati ambayo Atletico Madrid imehesabika kwamba wamekosa, wewe unaona ni ya haki kweli?
Kwa watu ambao hawakucheza soka wanaweza kaona kuwa sio haki, lakini kwenye penalty wanahesabu first touch. Maana yule mchezaji wa Atletico ameenda kupiga penalty akawa ameteleza, alivyoteleza akaugusa mpira alafu ndo akapiga. Maana yake ilikuwa ni second touch.
Yo yo yo, bwana, usishangae sana wala usijiulize. Ni mwendelezo wetu ule ule na ni usiku mkubwa kabisa huu hapa huu wa tarehe 12 ya mwezi wa 3 2025. Kikubwa zaidi tunakutana hapa hapa kwenye Chris TV. Bwana, ni vibe la soka ndo ambalo limeweza kusababisha mpaka usiku hapa wa saa 4 na dakika 56 ndio tunaweza kuwa pamoja kabisa. Ni watu kibao ambao unawaona wa leo basi wapo katika lile vibe la soka. Sio kwingine, ni pale pale kwa Mzee Huseni Alena ndipo leo bana tumekuja kuangazia siku ya leo. Unajua mechi ni nani na nani? Ya, mechi ni kati ya Real Madrid na Atletico Madrid. Mpaka sasa hivi ni half time. Lakini mimi hapa sina kuongea. Maana ili hapa ni vibe la soka, kama unaona wanangu kibao kwa usiku hapa wamechili. Twenzetu hivi afu twende tukaone kinachofuata. Bwana, kama nilivyoweza kuambia ni kwa Mzee Huseni Alena ndio vibe la soka kwa siku ya leo ndani ya Chris TV tunaweza kuvibe kinamna hii hapa hii. Bwana, ubao kama unavyouona, ubao unasomeka kabisa vizuri kabisa. Leo zilikuwa ni mechi za UEFA pamoja na mechi ya kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo ubao unasema kwamba kulikuwa mechi ya kwanza ni Costi na Yanga, tukaja kuangalia Lille na Dortmund, na pia sasa ni Arsenal PSG, na pia ni Real Madrid na Atletico Madrid. Hapa hapa ndipo kwenye unyama ambao siku ya leo vibe la soka ndo tunaenda kuhakikisha yani utepe unakatwa ndani ya dimba la Atletico Madrid. Mpaka sasa hivi nakwambia bwana, goli ni 1-0. Real Madrid ametanguliwa. Mimi sina la kusema zaidi. Twenzetu kwenye kibanda kwa Mzee Huseni Alena, utakuja kuona mengi. Ni vibe la soka ndani ya Chris TV. Isho boy Mo Nyandwi ndio ambaye anakusababishia mpango mzima. Ukipenda niite fukufuku, East African boy Mswahili, nipo kwenye vibe la soka yani usiku huu hapa huu. Ni kabu bingwa. Hapa bwana nimekutana na mshikaji wangu bwana. Unaitwa nani?
Bright.
Unaitwa Bright?
Yeah.
Bwana, we Bright ni mwenyeji hapa Rumonge.
Sana tu.
Wewe kiwanja chako cha kuangalia mpira siku zote, maana naona wewe ni mshabiki na una jenzi yani full.
Tena halisi kabisa.
Halisi kabisa.
Yeah.
Kiwanja chako cha kutazama mpira hapa hapa kwa Mzee Bwana, mpaka sasa hivi matokeo unayonaje?
Mimi kwa Mzee Huseni. Yeah. Matokeo mimi naona kwamba sio mabaya kwa sababu mimi kama shabiki mkubwa wa Madrid huwa tuna uaminifu wa kujiamini katika hili soka, maana si ndio wafalme wa hili soka.
Okay, kuna UEFA mna uzoefu nayo.
Okay. Ya, yani tuna uzoefu kwa sababu sisi ndio wabingwa wa hili soka, tuna kombe 15 wa kutufuata sijui kama tunaweza kutufakia katika miaka gani yani.
Sasa wewe katika goli lilivyoweza kuingia, makosa umeona wapi mpaka mmeweza kufungwa?
Goli lilipoweza kuingia, makosa ya kwanza hapo kwa Mendy. Ya Mendy, yani absence yake ya kufuata yani kupendelea kuchunga sana, afu anamsahau mchezaji.
Sasa.
Lakini haijahatarisha sana kwa sababu sisi ni Madrid. Na kama ni Madrid ni timu ambayo tunajipaga kitumaini na tufunge goli 5 tunaweza kuzigomboa na kuongeza zingine.
Sasa ni nini ambacho kinakuaminisha kwamba Real Madrid anaweza akamfunga leo Atletico Madrid wakati katika kashatangulia kipindi cha kwanza?
Ya, jambo la kwanza la kuniaminisha ni kwamba Atletico Madrid toka azaliwa hajawahi kunitoka katika ligi kama hili.
Wewe uone kama hii ni dabi ya Hispania hivi?
Mimi sina shaka, ingelikuwa ni La Liga ningeogopa, lakini kwa Champions League na uhakika.
Asante sana. Bwana, ili hapa ni vibe la soka ndani ya Chris TV. Isho boy Mo Nyandu ndio kusababisha mpango mzima. Tunakwenda zetu ndani kwa Alena Mzee Huseni mwenyewe. Bwana, kama nilivyokuambia, hii hapa ni vibe la soka ndani ya Chris TV na kwa Mzee Huseni Alena ndio kiwanja au ndio banda lako ambalo lenye vibe ya soka kwa siku ya leo ndani ya Chris TV. Isho boy Mo Nyandu, kipenda nite fukufuku, kite Staff boy na kopo, kite Mswahili, basi mimi kwenye sehemu ya vibe basi siku zote kuna kuaga mambo ni mukidi mukide ndani ya Chris TV. Bwana, kama unavyojionea ni muda wa kipindi kingine cha nyongeza baada ya vipindi viwili vya dakika 90 kuisha.
Kati ya mechi ya Real Madrid na Atletico Madrid, lakini bila kusahau kuna Arsenal na PSG nao wameweza kuongezewa dakika zingine baada ya dakika 90 kuweza kumalizika. Ili hapa ni Vibe la Soka, endelea kuwa hapa hapa Chris TV. Leo utakuja kujua ni nani ambaye atatangulia au ataenda kwenye ile hatua nyingine inayofuata kwenye klabu bingwa la mabingwa barani Ulaya. Bwana, leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 3 2025, lakini mtanange uliokopo ndani ni kati ya Atletico Madrid na Real Madrid, timu ambayo ilizaliwa mwaka 1902 na timu ambayo ilizaliwa mwaka 1903. Nani atabaki nyumbani? Nani ataendelea ndani ya UEFA? Leo hii hapa hii kwenye Vibe la Soka utaweza kuenjoy. Subscribe, like, share na wenzako ndani ya Vibe la Soka ndani ya Chris TV. Bwana, tunaendelea kuangalia mtanange kwa Mzee Hussein hapa Alena.
Barcelona tazameni mbele.
E bwana, Chris ni wengi lakini Chris TV ni moja tu ndani ya Rumonge kutokea Urban Center, yani Kateswa ili ndipo ambapo makao makuu ya Chris TV. E bwana, ili hapa ni Vibe la Soka. Nishakwambia subscribe, share, like pamoja na comment basi kwenye Vibe la Soka ili hapa ili basi taweza kunieleza. E bwana, nimekutana hapa na baba yangu hapa. Kidogo kwenye umri lazima niseme baba yangu kwa heshima yake. Habari baba?
Salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Si jambo kabisa.
Mimi ni Saba, mshabiki wa Arsenal Rumonge. Naam, safi kabisa.
Sawa sawa. E bwana, leo mtanange mkubwa sana na leo Chris TV kwenye Vibe la Soka tumeamua kuja kutembelea hapa kwa Mzee Hussein Alena. Wewe ni mshabiki wa Arsenal. Mpaka sasa hivi vipi? Maana tunaona tunakwenda mpaka kwenye dakika 120. Vipi, una uhakika?
Mpaka muda huu Arsenal imemaliza goli 2-2. Nasubiria mchezo wa Madrid amalize. Kwa hiyo atakayepita hapo ndo namsubiria.
Na Arsenal yeye vipi?
Arsenal ameshamaliza.
Yeye ameshapita. Kwa hiyo una furaha tele.
Na furaha tele, yani hapa hata nikitupa kwenye maji naona niko hewani tu.
Sawa sawa. Una mpinzani wako yoyote unaweza kumwambia lolote?
Mpinzani wangu namsubiri mtu wa Madrid kama atapita, lakini sina uhakika huo.
E bwana, mzee wangu ndo kama hivyo ameweza kukueleza. Yaani mambo ni moto, mambo ni vibe la soka ndani ya kwa Mzee Hussein Alena. Yaani mambo yanakwenda kama kawaida. E bwana, tunaendelea kuangalia, ni dakika 120 ndio tunazimalizia kati ya Real Madrid na Atletico Madrid. Hivi na mtanange ni kati ya Real Madrid na Atletico Madrid. Unaambiwa dakika 120 zimeweza kumalizika na sasa hivi tupo kwenye matuta na Mbappe ndipo ameanza kupiga penalti. Lakini nipo na mshikaji wangu hapa ambaye yeye ni mshabiki wa Real Madrid. E bwana, inakuwaje?
Poa sana boss.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Idi Viroko.
Idi?
Idi Viroko.
E bwana, wewe ni shabiki wa Real Madrid kabisa.
Ah, sana tu sana tu.
Mpaka sasa hivi, yani mpaka sasa hivi. Mbona Real Madrid haijaonyesha uwezo wake mpaka tumefika kwenye matuta? Dakika 120 zimeweza Kuisha.
Dua ise noma sana.
Ni noma sana.
Yaani hapo tunangoja Mungu tu.
Na ngoja Mungu.
Kama ni kucheza tumecheza sana. Ndio tunasubiria.
Nasubiria.
Yaani hapo ni Mungu pekee.
Sawa sawa. Una uhakika Real Madrid anaweza kutusua kwenye matuta?
Tuna uhakika kama si wa Real Madrid. Tunajipa kitumaini kabisa, ni lazima hapo tupite.
Kutokana na wenyeji wenu wa mashindano haya ya UEFA.
Yaani sisi ni wazoefu kabisa katika UEFA.
Bwana, ni UEFA Champions League hapa hii, klabu bingwa ni msimu hapa huu mwingine huu hapa huu ambao tunaenda kushuhudia kati ya Atletico Madrid na Real Madrid wakiwa wanachuana. Matuta tayari na tunaangalia penati kama hivyo ifuatavyo. Endelea kuangalia Chris TV ndani ya Vibe la Soka ili hapa Isho Boy Mo Nyandu ndio nakuletea mpango mzima huu. Bwana, ili hapa ndio Vibe la Soka kama unavyoliona. Washikaji kibao wameweza kushangilia na kuweza kupata kile ambacho wameweza kupata. Bwana, anaitwa nani?
Mimi naitwa Mrisho Gabu.
Anaitwa Mrisho Gabo. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Madrid.
Ni shabiki wa Madrid. Umeitazama vipi mechi au kuna kipi kimeweza kukosha?
Mchezo ulikuwa mgumu kama ulivyoona.
Sasa.
Atletico Madrid walikamia mechi.
Sasa.
Walikuwa nyumbani, mchezo wao utuzwa, lakini kutokana na Madrid ni timu kubwa, tumejitahidi kushusha pressure, tukashusha tempo ya mchezo. Tumemiliki mchezo kipindi cha pili hadi extra time, kipindi cha kwanza na cha pili tumemiliki mchezo. Tunamshukuru Mungu kwenye penalti, mchezo wa bahati, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kuqualify kwenye round ifuatayo. Tunamshukuru Mungu.
Sasa ile penalti ambayo Atletico Madrid imehesabika kwamba wamekosa, wewe unaona ni ya haki kweli?
Kwa watu ambao hawakucheza soka wanaweza kaona kuwa sio haki, lakini kwenye penalti wanahesabu first touch. Maana yule mchezaji wa Atletico ameenda kupiga penalti akawa ameteleza, alivyoteleza akaugusa mpira alafu ndo akapiga. Maana yake ilikuwa ni second touch. First touch aliteleza akaugusa mpira, second touch akapiga mpira ndo akaenda kuingia. Lakini kawaida penalti ni first, ni touch moja tu, ndio maana ile penalti ameshindwa.
Sasa anaitwa Mrisho Gabo huyo hapo, huyo ni shabiki wa Real Madrid ndani ya Vibe la Soka Chris TV ndio tunakupa mpango mzima. Eh bwana, mshikaji wangu, inakuwaje?
Safi.
Upo fresh?
Freshi sana.
Mwanzoni kipindi cha pili half time tulizungumza mimi na wewe.
Hey. Hey. Yeah.
Ukanambia kwamba una uhakika Real Madrid atashinda.
Kabisa.
Unajisikiaje kwanza?
Furaha kubwa sana.
Ile penalti ambayo amekosa Atletico Madrid ni ya haki au?
Ya haki, sababu hamna kitu cha wizi, sababu pako vare.
Wapo VAR.
Ya. Na hamu yangu kubwa namsubiria Barcelona, timu za Hispania inapasha ziniogope mimi, mfalme wa Champions League, Hala Madrid.
Naamini kabisa. Ala Madrid. Eh bwana, Ala Madrid. Na Madrid wameweza kutuwakilisha vizuri tarehe 12 ya mwezi wa 3 2025 ndani ya Chris TV kwenye Vibe la Soka, na mpango mzima ndio ulikopo kama hivyo. Mimi sina la kusema zaidi. Matokeo tayari yashakuwa ni matokeo na mashabiki mmeweza kuwasikia kile ambacho kusema. Isho Boy Mo Nyandu, kipenda nite fuku fuku, ukiniita staff kwa boy na kwa poa, ukiniita Mswahili ZFM, mimi kazi yangu tu ni kukuletea ma vibe tu ndani ya Chris TV kinamna hii hapa. Big shout kwa timu yangu nzima, kameramani Golden pia pamoja na Kamsoba ambaye amesimamia swala la sauti na ufundi mzima kwa siku ya leo kwenye Vibe la Soka ili hapa ili ndani ya Chris TV. Bwana, subscribe, like, comment, share na mwenzio. Tutakuwa kila siku tunakuletea update tofauti tofauti na tutakuwa tunakiwasha kama kawaida kwenye Chris TV. Isho Boy Mo Nyandu. Ciao.